Shiriki katika majibu ya kile ambacho unamuomba Mungu. Shiriki katika majibu ya kile ambacho unamuomba Mungu. Unajua watu wengi wanamuomba Mungu ili aweze kuwafanikisha na kuwawezesha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini wao wenyewe hawashiriki majibu ya kile ambacho wanakiomba. Mtu anamwomba Mungu afanikiwe, lakini yeye mwenyewe akili yake haimpeleki katika mafanikio. Akili yake imelala. Shiriki katika majibu, shiriki katika majibu ya sala, shiriki katika yale matokeo ambayo unamuomba Mungu. Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia, lakini start anaanza katika hicho kidogo ambacho unacho. Ndio maana akamuuliza hata Musa pale katika bahari ya Shamu, umeshika nini mkononi mwako? Musa, una nini? Musa anasema mkononi mwangu nina fimbo. Maana yake ndicho alicho nacho. Lazima uwe na kitu katika mkono wako. Hii kitu katika mkono wako ndipo kinakusaidia wewe kushiriki majibu ya ile sala. Huwezi ukawa mwanafunzi ukawa usomi alafu ukategemea kwamba utaweza kufaulu vyema katika mitihani. Hapana. Tunamwomba Mungu atufanikishe, lakini ni muhimu sana kushiriki, kusoma kwa juhudi, kusoma kwa bidii, kujituma, kufanya exercise nyingi, kwa sababu tunashiriki majibu ya sala. Na katika kushiriki majibu ya sala ndipo Mungu anatengeneza njia, ndipo Mungu anafungua mlango mwingine tena, ndipo Mungu anatuinua kutoka eneo moja kutupeleka eneo lingine. Ni muhimu kushiriki katika majibu ya sala, kushiriki katika majibu ya kile kitu ambacho unamuomba Mungu.